Napenda nikuabudu. Oh, Yesu. Oh, oh. Tunaungana na wale wachungaji Makonde waliosikia sauti za malaika wakiimba hosana, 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 hosana. Amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, amezaliwa mkombozi wa ulimwengu. Wale malaika wakasema, na duniani iwe amani kwa watu wote, maana amezaliwa mfalme wa Uyahudi, simba wa kabila la Yuda. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Kwa sababu yake nimesimama tena, kwa sababu yake nimeinuliwa tena, kwa sababu yake nimetengenezwa tena, kwa sababu yake nimeitwa mfalme. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Mwana-kondoo aliyechinjwa akanunua watu kwa damu yake, mataifa na makabila mbalimbali, akamnunulia Mungu watu kwa damu yake. Na haikutosha, akatufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nasi tunamiliki pamoja na Mungu wetu. Ataitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Huyu ni zaidi ya mababa wa duniani, mzaliwa wa kwanza ambaye hakuzaliwa kwenye dhambi, wala damu yake haikuchanganyika na mwanadamu, ambaye alitoa uhai wake kwenye mauti ili aiweze kuinyamazisha mauti. Yesu. Oh, oh, ah, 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 ah. Alikuja ili autoe uhai wake, ili akalipe ile laana ya dhambi. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Furahi basi, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, Baba wa milele, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Yaani unajua walokole tuna raha sana eti. Alafu unajua kuna watu wamezaliwa naye alafu sio baba yao. Bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wake. Kumbe sio kila mwanadamu huyu ni baba yake, ni wale tu waliompokea. Haleluya! Kuna watu wanasherehekea Krismasi lakini hawajawahi kumpokea huyu baba. Wanasherehekea Krismasi lakini hawajawahi kumpokea Yesu. Tunamshukuru Mungu sisi ambao tunakisherehekea tunachokijua, tunakisherehekea tulichokipokea, tunakisherehekea tunachokiishi. Krismasi sio siku, Krismasi ni kitu kilichotendeka pale. Wengi leo wamevaa nguo mpya lakini hawajampokea Yesu. Wengi leo wanakula pilau lakini hawajampokea Yesu. Wengi leo wamekuta safiri kutoka mikoa mbalimbali, lakini huyu Yesu aliyezaliwa hawajapewa kumjua. Ndio maana nakwambia ni heri wewe uliyefunguliwa macho yako rohoni ukamjua Yesu, ukamjua Yesu, unasherehekea unachokijua. Hata kuna watu duniani wanajiita kwa majina ya Kikristo, wamebatizwa, wamebarikiwa, lakini hawajawahi kukutana na huyu Baba wa milele, hawajawahi kumpokea, hawajawahi kumweka kwenye maisha yao. 2 mstari wa 11 akaelezea habari ya Yesu akasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. He, Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Yesu alikuja kama Mwokozi, akuja tu kama baba, akuja tu kama mshauri, akuja tu kama Mungu mwenye nguvu. Kazi kubwa ambayo ilimleta, alikuja kama Mwokozi. Hapo nataka nikae vizuri niweke. Yaani tayari tulikuwa tuna uadui na Mungu, tayari tulikuwa tumetengwa na Mungu, tulikuwa mbali na uso wa Mungu. Ndio maana nakumbuka wakati alipofufuka, cha kwanza kilichotokea, pazia.
Kuimba hapa mmetoka kulala na wadada. Hivi je, mnaelewa maana ya madhabahu? Hata Agano la Kale madhabahu ilikuwa, yaani patakatifu patakatifu palikuwepo, ambako ilikuwa ni hapo kwenye mimbari.
Yes.
Watu walikuwa wanaingia na ni kuhani alikuwa anaweza kuingia tu na akiwa na dhambi anakufa. Kwa hiyo alikuwa anamfungia kamba ili akiwa na vidhambi vyake akifa wamvuti, kwa sababu alikuwa hawezi kuingia.
Ndio.
Yesu akaja akakiondoa kile kiambaza, akapasua ile pazia ili leo Eliasi uingie mwenyewe patakatifu, ukutane na Mungu uso kwa uso, seme raba sikata reka sakata, tena uongee kwa lugha ya mbinguni, lugha yake. Umeelewa? Bado patakatifu panatakiwa patunzwe na paheshimiwe. Hata Yesu alipopasua pazia alitegemea sisi tu watakatifu. Sasa kama ilivyo mtakatifu, ndio alitupa access ya kuingia patakatifu patakatifu. Kwa lazima tuwe wasafi. Ndio maana Biblia inasema iweni watakatifu, nyinyi mnabeba vyombo vya nini? Yes, ni muhimu sana. Tusimrudishe Yesu msalabani. Alizaliwa ili tuwe watakatifu. Kwa alikuja kutukomboa, sema kutukomboa.
Kutukomboa.
Kututoa sasa kwenye ule utumwa ambao shetani alikuwa ametuweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukombozi. Kusoma Warumi 3:23 anasema hivi, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani kabla ya hapo binadamu wote walikuwa wametenda dhambi na wote walikuwa wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ilibidi aje sasa awachague wale wachache watakaomkubali. Haleluya. Awarejeshe kwa baba yao. Ili shetani asiendelee kujiprove kwamba amemuweza. Ili Mungu afurahie kazi ya mikono yake. Maana lilikuwa tamanio lake mwanadamu kutawala. Ndio maana wewe kutawala dunia ni furaha ya Mungu. Ndio maana hutaki kufa kabla ya umri wako. Ni furaha ya Mungu kula vizuri. Ni furaha ya Mungu kuwa na hela. Ni furaha ya Mungu kuwa tajiri. Ni furaha ya Mungu kuwa na afya njema. Ni furaha ya Mungu kutawala na kumiliki. Maana ndio sababu ya kukuumba. Hakukuumba ukaishi mbinguni. Mbinguni ilikuwa second option. Mbingu hazikuumbiwa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa. Ndio maana hata tukienda mbinguni hatutakaa sana. Kule ni temporary. Sema temporary. Ongea basi. Huendi kuishi mbinguni milele na milele, mtu asikudanganye. Tutakaa mbinguni, hakuna milele mbinguni. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya vikishuka.
Yes.
Tutakuja kutawala hapa hapa duniani. Tutashuka na mwanakondoo baada ya shetani na mawakala wake kuchukuliwa na kutupwa kwenye ziwa la moto. Hii dunia itakunjwa kama karatasi, itatupwa kwenye ziwa la moto. Alafu kuna mbingu mpya zilizotengenezwa kwa utukufu wa Mungu zitashuka na jeshi la watakatifu walioishi maisha matakatifu hapa duniani, na wale waliokufa katika Kristo na wale walionyakuliwa katika Kristo watashuka kutawala na Kristo duniani. Mbingu ni mbingu za Mungu, nchi amewapa wanadamu.
Yes.
Anasema wote walikuwa wametenda nini? Dunia nzima ilikuwa imetenda dhambi. Yaani mfano kipindi cha Ibrahimu, ni Ibrahimu mwenyewe alikuwa mwenye haki. Kipindi cha Nuhu, ni Nuhu peke yake na wale walioingia kwenye safina ndio walikuwa wenye haki. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Na ikawatawala. Kama vile dhambi ilikuja kwa Adamu na wokovu umekuja kupitia Yesu. Lakini sasa kwa Yesu unajiunganisha kwa njia nini? Ya Roho. Kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ukisoma ile Wakorintho wa pili 5:15, 15, 15, yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye alikufa kwa ajili ya wote wale wanaoishi wasiishi kwa nafsi zao tena wenyewe, bali waishi kwa sababu ya yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili ya aliyeitoa nafsi yake kwa ajili.
Yao. Yao.
Pale chini akasema hata imekuwa 17, mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Yaani wewe unakuwa ni mtoto wa Mungu, sio tena mtoto wa dunia, sio tena mtoto wa shetani. Hata imekuwa alikufa kwa ajili ya wote, ili wanaoishi wasiishi kwa nafsi zao tena wenyewe, bali kwa ajili ya yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao.
Amen.
Kumbe sasa Yesu alikuja kuzaliwa ili tuishi kwa nafsi yake. Ndio maana ile Wagalatia 2:22 anasema sio mimi naishi. Jamani, msinajua maandiko siku hizi nishawafundisha Biblia. Na uhai nilionao katika mwili wangu, sio katika roho. Sikia hapo sasa. Na uhai nilionao katika nini? Kumbe Yesu anaathiri mpaka mwili wetu. Unasikia nani? Martha. Unapompokea Yesu anaathiri mpaka shepu yako. Mpaka mwili wako unaathiriwa na Yesu. Akasema na uhai nilionao katika mwili wangu ninao Katika imani ya Yesu nani?
Kristo
Ambaye alinipenda na akajitoa kwa ajili Kwa kilichomsababisha Yesu azaliwe ni ili tumpokee aanze kuzaliwa kwenye maisha yetu, atuzae sisi mara ya pili.
yangu.
Ndio maana Nikodemo akamwambia kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Hata kama unatenda matendo mema huwezi kuona ufalme wa Mungu kama usipozaliwa. Sema kama usipozaliwa.
Usipozaliwa.
Hata kama hujawahi kutukana, hujawahi kuiba, hujawahi kuzini, hujui dhambi, lakini kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, hujazaliwa mara ya pili, huwezi. Kwa kilichotokea, Yesu alituzaa na kwa neno lake. Alichokuja ni kutufanya kuwa watoto wake, sio tena watoto wa dunia. Mungu aliona njia rahisi ya kumpata mwanadamu ni kumzaa mara, na ndio maana alikuja katika mwili. Akazaliwa na mwanadamu, lakini hakubeba mbegu ya mwanadamu. Alibeba mbegu ya Mungu. Haleluya. Malaika akaambiwa, Mariamu, usiogope, umebarikiwa kuliko wanawake. Akaambiwa utamzaa mtoto, Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Mungu ana miujiza, useme eti alikuja kujaje? Mungu sio mwili. Kama anaweza ukamgusa mtu hivi na kensa ikakauka, ndio kumuingizia mtu mbegu ya kiume. Kama ukimwi unaambia pona, sasa hiyo damu ni nzima, dakika hiyo hiyo. Virusi vimefia hapo juu, ndio kumuingizia mtu mbegu wewe. Mungu ana maajabu yake. Kwa mbegu ya Mungu, sema mbegu ya Mungu. Ndio tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Haleluya. Tumezaliwa kwa mbegu nini?
Isiyoharibika.
Tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile, sema kwa ile.
Kwa ile.
Tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyo nini?
Isiyoharibika.
Ambayo ni neno, sema ambayo ni neno.
Ambayo ni neno.
Kwa sababu hata malaika alipokuja alisema neno kwa Mariamu. Neno likabeba mwili likawa mbegu likaingia. Unajua roho alikuja sanga, yaani neno lilipotamkwa ndio neno liliingia ndani. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Kwa sasa akabeba yule mtoto katika mwili. Kwa sababu Yesu alipaswa awe mwili ili aweze kupiga mwili ambao ni wenye dhambi. Ndio maana alipigwa msalabani kwenye mwili wake. Ukisoma ile pili nadhani mstari wa 24 anasema aliuchukua udhaifu wetu au makosa yetu juu ya mwili wake, juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukiwa wafu kwa mambo ya mwili tuwe hai kwa mambo ya roho, na kwa kupigwa kwake
Sisi tumepona.
Kuna mtu ananielewa? Yaani kilichosababisha apigwe pale msalabani, alikuwa anauua ule mwili wetu sisi kwa niaba yetu. Anapigwa yeye kwa niaba yetu ili tuchukue uhai wake tuishi nao. Kwa kuna sababu sana kubwa ya Yesu kuja mwilini. Kwa hiyo siku ya leo ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapo? Sai 1:13. Naye akatuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, sema akatuhamisha, na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo.
Akatuhamisha
Lakini umeona hicho kitu sasa ndicho kilichomsukuma hadi azaliwe. Sia, unanisikiliza mwanangu? Alikuja kutuokoa katika nguvu za nani? Alazimishage. Ndio maana anasema kwenye ile Ufunuo 3 nadhani pale 20, tazama nabisha nini? Mlangoni. Atakayefungua nitaingia. Yesu haingii kwa mabavu, haingii kwa kulazimisha. Anakaa kwanza anabisha. Kama hivi ninavyokuombea neno lake hapa. Anakubishia. Wewe mwenyewe ndio ukubali kufungua. Ndio maana mambo ya Mungu ile njia ni nyembamba sana. Lakini ya kwenda kuzimu ni pana. Hii nyembamba huwa anaingia kwa kubisha, haingii kwa fujo. Anaingia kwa nini? Kwa kubisha. Kwa sasa anasema hapa, anasema naye akatuokoa katika nguvu za giza, zile saa ambazo zilikuwa zimetufunga. Akatuhamisha riba sikata na kutuingiza katika ufalme wa mwana, yaani ufalme ambao Yesu ndo aliuleta, ule ufalme uliokuwa mabegani mwake, ndio akatuingiza kwenye huo ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Kwa Yesu asingezaliwa kama siku ya leo tunaposherehekea, maana yake tusingepata msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Tusingepata msamaha wa dhambi. Kuna mtu ananielewa vizuri kabisa?
Amen.
Ananielewa vizuri kabisa?
Amen.
Somo wa 2:14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili. Unaweza kuona ile andiko jamani ilivyo. Si unaelewa lakini ile andiko wewe.
Amina.
Aliyetufanya sisi sote, maana yake ni watu wote ndio tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Yaani wewe na Mungu mlikuwa ni wawili, mliseparetiwa. Dhambi iliwatenga. Sema dhambi ilitutenga.
Dhambi ilitutenga.
Kuna kiambaza kilitokea kati yako na Mungu. Badala ya kuwa mmoja mkawa wawili. Alisema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale. Sasa dhambi ilipoingia, kilichoondoka ile sura na mfano wa Mungu iliondoka, Watu wenye miili ya kawaida.
Yeah.
Wakati tukiwa na sura na mfano wa Mungu tulikuwa na Mungu, sisi na Mungu ni kitu hiki. Maana mtu akiwa na sura yako na mfano wako ni kitu hiki. Nasikia ufunuo Mungu ambaye niwape muelewe. Na uelewe ufunuo. Mama Mashirima unaelewa vizuri lakini. Yaani wakati dhambi ilipoingia, ile sura na mfano ndio iliondoka, ndio iliyokufa. Sura na mfano sio hizi nywele nilizosuka. Mungu asuki rasta kama mimi. Mungu avai kitenge hivi. Mtu Mungu yuko ndani, mtu ni roho.
Yes.
Ile roho yangu ndio ina sura na mfano. Ndio maana kinachokokaga ni roho, sio mwili. Mwili unasulubishwa. Haleluya. Kwa hiyo sasa tulikuwa wawili, maana roho zilikuwa zimetenganishwa. Hatukuwa tena kitu kimoja. Yaani hapa ndio patamu. Akasema ili awafanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kulikuwa hakuna amani kati yetu sisi na nini? Na Mungu. Kwa hiyo si mnanielewa? Yaani ninachotaka unielewe kitu kimoja sia. Wewe sio nafsi yako tena unaishi.
Amen.
Yesu alikuja kuingia akaifanya nafsi yako kuwa nafsi yake.
Yes.
Niangalie basi usoni. Tumalizie hapa. Akawapatanisha, sema akanipatanisha.
Na akanipatanisha.
Wote wawili na Mungu. Ai, yaani kuna vitu vinatokeaga vizito. Yaani Priska tu hapa amenielewa leo kanisani. Nyinyi wengine si mtanielewa. Kwa njia ya msalaba ya rabasikata. Akisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Ukisoma Yohana 10:10 anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, tena muwe nao nini?
Tele.
Tena muwe nao nini?
Tele.
Maana uzima ulikuwa upo kwa watu. Ndio utaona jinsi gani Yesu ana raha. Unapenda zaidi mimi. Mwana wa Adamu hakuja kuhukumu nini? Bali ulimwengu uokolewe kwa yeye.
Ah,
There is no condemnation, hakuna hukumu ya haki juu ya hao walio katika Kristo.
Yesu.
Kwa kuwa sheria ya Roho uzima iliyo katika Kristo Yesu, sema iliyo katika Kristo, imewaweka mbali mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya! Kwa kuwa yale ambayo hayakuwezekana kwa Torati, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Yesu Kristo alikuja akaiharibu ule, akauharibu mwili wake ili aiweze kuiua nini dhambi iliyokuwa juu ya nini. Wale watafakario mwili watafakari mambo ya nini? Wale wafuatao roho watafakari mambo ya nini? Kwa kuwa nia ya roho ni nini? Ya mwili ni nini?
Mauti.
Bali nia ya roho ni nini?
Ni uzima na amani.
Kwa kuwa mwili una uadui juu ya Mungu, wala haujawahi kuwa na nini?
Rande farusi.
Yaani mwili una uadui siku zote juu ya nani? Wala haujawahi kutafuta haki.
Yeah.
Siku zote mwili ni uadui. Ndio maana Yesu alikuja kwa njia ya mwili ili aondoe ule uadui. Tuko kwenye Warumi 8 huko sasa hivi. Tumeshatoka 1 mpaka tumeshatoka 8. Hata uelewi tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akasema kwa kuwa roho wake aliyemfufua Kristo Yesu anakaa ndani yenu, atauisha miili yenu iliyo katika hali ya nini? Kwa roho wake anayekaa ndani. Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa? Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya bali roho zenu zipo hai kwa sababu ya
dhambi, haki.
Na roho wake akiwa ndani yenu, nyie hamfuati mwili bali mwaifuata. Sasa ndio maana Yesu alikuja kama mwili. Umeshaelewa kwa nini alikuja kama mwili? Ili auue mwili, ili aondoe uadui uliokuwa kwenye miili yetu. Kwa sababu kinachosababisha utende dhambi ni mwili. Adamu hakula tunda rohoni, alikula tunda mwilini.
Ndio.
Alikuwa tunda la kiroho. It was a spiritual fruit, it was a physical. Lile tunda liliathiri mwili wake. Kwamba msile hili. Maana siku mkila mtakufa, manake mtakuwa mmezivunja amri zangu. Na mimi nataka moyo. Ndio maana jitahidi sana kuwa mtii kwa vitu Mungu anavyokuambia.
Yes.
Jitahidi Mungu akikwambia toa fungu la 10 toa. Toa sadaka toa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ibadani nenda, wahi ibadani wahi. Unajua saa ingine hata kuchelewa tu ibadani kwa makusudi ni dhambi mbele za Mungu. Unaweza usinielewe. Siku utakapokuja kugundua kwamba unapoteza baraka nyingi kwa kutokutii. Sasa ni bora kutii. Kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Yaani ni bora utii kuliko utoe sadaka umeambiwa. Yaani Mungu anahitaji utii wako kuliko sadaka yako. Abrahamu aliambiwa toka, akatoka. Kama Adamu na Eva wasingekula ile tunda, leo shetani unayemuona huyu asingekuwa na nguvu kwa mwanadamu. Na siku zote dhambi inaondoa utii kwa watu. Ukiwa unaona una utii, ni pando la dhambi linakuotea. Unaambiwa usizini, unazini. Unaambiwa usiibe, unaiba. Unaambiwa usiue. Ndio maana mwili unashindana na roho. Wagalatia 5:17.
Pambana na hili kidude linaloitwa mwili. Sema hili dude hili. Sema hili dude ninalisulubisha pamoja na Kristo. Kwa kaondoa kile kiambaza kilichokuwa mbele. Na leo tunamsherehekea Yesu kwamba tumewekwa huru. Tumewekwa nini? Tunaweza kutawala mwili wetu. Unaweza ukaitawala hisia zako. Unaweza ukatawala mambo yako. Unaweza ukaamua kujitengenezea amani hata katikati ya machozi. Unaweza ukalitumia neno la Mungu na tu akae ndani yangu nami ndani yake. Huyo uzaa sana. Lakini akasema nanyi mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote nanyi
Mtatendewa.
mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unavyoliweka neno la Mungu ndani ndio ameka. Yaani tunamchukuaje Yesu aliyezaliwa leo sasa na kumweka ndani? Huyu ambaye tunasema leo ni Christmas. Yesu amezaliwa. Hey, hey, Yesu amezaliwa. Huyo Yesu namuingiza kwa kulishika neno lake.
Amen.
Hamna Yesu utamchukua mbebe mwe. Yesu ingia. Ingia Yesu, moyo wako wazi. Niko hapa. Uniguse tena. Fikiria kuna nguo nyeupe inatoka kule mlangoni au ishukie hapo juu kwenye taa. Wapi? Moyo ukiwa wazi maana niko tayari kulisikia neno lako. Ulitume neno lako liniponye, liniondoe kwenye mateso, linipe majibu yangu nayoyataka. Kuna mtu amenielewa jamani? Kuna mtu amenibarikiwa? Kwa Yesu ni swala la kumuingiza. Kwa tunapoisherehekea Krismasi hii, fanya maamuzi haya. Nitamchukua Yesu katika mwili, nitamuingiza katika roho yangu. Ninaanza mchakato na mkakati. Mimi nimejikuta sasa hivi nikiamka hivi sijasoma neno mstari kama 10, nasikia napata shida. Yaani naona kama vile kuna kitu kinapoa. Zamani nilikuwa sionagi. Ndio maana hizi ratiba ukizianza hizi bwana utaanza kujua ulikuwa unapoa wapi. Sasa mimi nilikuwa nimeokoka kweli. Mbona kama nilikuwa duniani sana. Ananena kwa lugha. Elias Rabasa kata na kiombea mtu anapona. Lakini na wiki sijasoma neno. Hao ndio watumishi wa kisasa. Wanasoma pale ambapo wanatafuta kitu cha kwenda kuhubiri. Mimi nimekataa. Nasoma kujilisha. Kule kwenye kujilisha Mungu ananipa ufunuo kwa ajili ya mtu. Niliapa sitahubiri kwenye madhabahu neno ambalo halijanisaidia mimi. Lazima linisaidie mimi kwanza ndio nilete kwenu. Chakula ambacho kijanishinda, yaani mimi niwape chakula mimi na njaa. Hiyo biashara sifanyi. Nitalisoma, linipe ufunuo, linipe raha, linipe ujazo, alafu nikalicheue kwenu.
Haleluya.
Wewe kopi nyimbo za watu ufundishe, utabaki na njaa, watu wanabarikiwa huko. Sasa kama unaga utaratibu wa kumweka Yesu moyoni kila siku. Yesu wetu ni mpya kila siku, mweke Yesu moyoni. Yesu tamanio lake tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Hebu tamani kumuingiza Yesu kwa neno lake. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Kumbe saa nyingine tunaomba vibaya kwa sababu hatuombi kwa neno. Sema nakupokea Yesu moyoni mwangu, afanyike Bwana na Mwokozi.
Napokea Yesu
Ninalisoma neno lake ili nizidi kumjua, azidi kuzaliwa kila siku. Kwetu Yesu anazaliwa kila siku. Kadri anavyokupa ufunuo mpya ndivyo anavyozaliwa ndani yako. Kadri anavyokufundisha kitu kipya ndivyo anavyozaliwa ndani yako. Hebu weka tu mkono.